Mwenyekiti wa bodi ya shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC Nahodha Mussa Mandia amesema kuwa ipo changamoto ya wafanyabiashara wa majini nchini Tanzania kulipwa kwa njia ya faranga wakiwa nchini Rwanda, huku sheria za nchi ya Rwanda kutowaruhusu wafanyabiashara kutoka na fedha hiyo ndani ya nchi. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya kutembelea na kukagua baadhi ya maziwa yaliyopo ndani ya mkoa wa Kagera, amesema kuwa changamoto hiyo ya wafanyabiashara ameifikisha katika uongozi wa mkoa wa Kagera na kumwahidi kuifanyia kazi mara moja.
Tulichojifunza, na kwa kweli sisi kama bodi tumefarijika sana, kwa sababu vile tulivyoviona kama changamoto, kumbe wenzetu katika serikali ya mkoa tayari wanavifanyia kazi. Suala zima la ulinzi na usalama katika eneo la ziwa gani lile linaitwa Rwakanjunju. Rwakanjunju ni ziwa ambalo kwa upande wetu linapakana na Rwanda na kuna biashara ambazo zinafanyika baina ya wananchi wa kwetu na upande wa Rwanda. Changamoto ambayo pale wametuonyesha vijana tuliowakuta ni kwamba wanayo fursa ya kupeleka vyakula na matunda upande wa Rwanda. Wakifika kule Rwanda wanapokelewa tu vizuri, lakini wanapata pesa malipo katika faranga ambayo faranga huku kwetu haitumiki. Changamoto walionayo ni kwamba hawaruhusiwi kuja na vitu kutoka upande wa pili, vikija huku vinaonekana kama vile ni vya magendo. Tumelichukua hilo jambo na tumelifikisha kwenye serikali ya mkoa, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuahidi kwamba atalifanyia kazi kwa mamlaka za kwetu zinazohusika ikiwemo TRA ili kuweza kufacilitate au kurahisisha biashara baina ya Rwanda na Tanzania, ili vijana wakienda kule wakiuza vitu wanavyouza basi wanunue vitu vingine kutoka kule kwa pesa za faranga wavilete huku kwa ajili ya matumizi ya wananchi katika vijiji vyetu. Hiyo ni kwa upande wa biashara ya katika ziwa la Rwakanjunju. Lakini pia tumeona kwamba kuna shida katika eneo la uvuvi. Inasemekana wavuvi wa kwetu wanatumia taa aina ya sola ambazo zina mwanga mkali sana, na hizi zinaathiri ukuaji wa samaki katika ziwa. Zamani watu walikuwa wanatumia karabai, lakini sasa kwa kutumia taa hizo zimeathiri uzalishaji wa samaki na hivi kupunguza idadi ya samaki. Tumeambiwa wenzetu nchi ya jirani wao wamepiga marufuku matumizi ya taa hizo ambazo huku kwetu zinatumika, na sisi tumependekeza huku kwetu pia zipigwe marufuku ili tuhakikishe kwamba samaki wetu wanazaliana vizuri. Tumeona kwamba iko haja ya kuanzisha uvuvi wa vizimba katika maziwa yetu ili kupromote ama kuendeleza uzalishaji wa samaki hususan aina ya sato, kwa sababu kwenye ziwa letu humu kuna samaki aina ya sato, lakini pia kuna samaki wale wakubwa sangara, na sangara ndio wanaotumika sana kwenye viwanda vilivyoko katika mwambao wa ziwa kwa ajili ya minofu kuuza na kusafirisha, lakini sato hawasafirishwi. Sasa sato wanafugika kwenye vizimba. Hawa wakifugwa vizuri wataongezeka, lakini pia biashara ya samaki itakuwa bora, watu wataongeza kipato chao na chakula kitapatikana kwa bei nafuu. Tulipozungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametuhakikishia kwamba hilo liko katika mpango mkakati na kuna eneo maalum Ubafu ambapo hapo ndipo mradi huo utaanzishwa wa ufugaji wa samaki aina ya sato. Kumbe ikifanyika hivyo ina maana serikali za halmashauri katika mzunguko wa ziwa hili zitaweza kupata kuongeza mapato, lakini pia watu wetu watakuwa wamepata ajira. Bahati nzuri tumekuta kuna mtaalamu hasa katika ofisi ya mkoa ambaye yeye amekabidhiwa.